Kutokana na kwamba kuna vitisho vinavyoendelea hapa Sing"isi, lakini nataka niwaambie hivi, hii sio UWT ya zamani, ni UWT mpya, kama rais wetu anavyosema kwamba ni CCM mpya, na hapa kazi tu. Mwenyekiti, nataka nikuambia hatujachaguliwa kwa bahati mbaya, na hatutakusubiri, tutafanya kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba tuna. Siku ya jana tulichukua maamuzi, mwenyekiti, katibu na mwenyekiti wamekuwa wakiufanya mradi kama wa nyumbani kwao, kama mali yao, au washirikishi kamati ya utekelezaji. Na hata tulivyochunguza kamati ya utekelezaji inayowekwa ni watu dhaifu, watu wasiokuwa na ujasiri wa kuzungumza, wakati mwingine ni wamama wazee wasioweza kupambanua jambo lolote. Hivyo siku ya jana tulipofika hapa tuliweka maamuzi magumu kuhakikisha kwamba tunamsimamisha katibu wa UWT wilaya tawi hili aweze kupisha uchunguzi. Na kilichosababisha jengo la Nziro unalosikia, wameweka makubaliano na mpangaji pasipo kushirikisha kamati ya utekelezaji, na wakaweka utaratibu wa kukarabati lile jengo, wakaenda wakachukua shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukarabati. Wale tulivyoenda Nziro, mimi na katibu tukamwambia shirikishani kamati ya utekelezaji haya mambo na muhakikishe mipango mnayoiweka mnaweka na kamati ya utekelezaji, lakini hawakuweza kufanya hivyo, waliendelea kufanya wenyewe, wakapokea zile pesa, ukarabati wenyewe hakuweza kufanyika kwa viwango.
Shamba la bibi hilo.
Kwa hiyo na juzi tulienda na kamati ya miradi. Baada ya kufika pale Nziro, katibu aliitwa akawa anatafuta huruma kwa viongozi wa chama. Nataka niwaambie viongozi wa chama, jumuiya ni jumuiya inayosimama, ina viongozi wenye uwezo wanaojitegemea. Chama msikiingilie. Tutakapoona kwamba yametushinda, tutayaleta kwenu ili mtusaidie. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi wetu wamekuwa wakishirikiana na viongozi wa chama ambao sio waadilifu. Kwa hiyo hata kwenye mali hizi wamekuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba migogoro na kuwepo ili waweze kunufaika na ile miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema tu huu ni mwanzo, karibu Meru, tutaendelea kuelezana mengi. Nitaka kuwaambia wanawake wa tawi la Sing"isi, tushikamane, tupendane, tuanze chokochoko, tuanze kuchochewa na wale walioko nje ambao tayari tumewaondoa, kwa sababu najua watakuja kwa sura nyingine. Tuhakikishe kwamba tunapambana na kazi za wanawake waliotupa dhamana tulio nayo. Na kwa maneno ya mwenyekiti, nikwambie karibu kwenye wilaya yetu, tunakupenda. Tutakupa ushirikiano wa kutosha kama vile unavyomuunga rais wetu mkono, na sisi tutaziunga jitihada zako mkono usiku na
Hii. Unakuta katibu na mwenyekiti wanafanya kazi bila kushirikisha kamati ya utekelezaji, na wakati kamati ya utekelezaji ndio wasimamizi wa miradi ya UWT, jambo ambalo kwa mujibu wa katiba hatutalikubali. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tukasema kamati ya utekelezaji pamoja na mwenyekiti na katibu kaeni pembeni kupisha uchunguzi mpaka hapo tutakaporudi kwenye mkutano mkuu. Ule mkutano mkuu ndio utakaotoa maamuzi sasa kwamba tunafanya uchaguzi lini. CCM oye! Kwa mujibu wa katiba wale viongozi watasimama mpaka mkutano mkuu utakapoamua sasa kwamba tuanze kufanya uchaguzi lini. Lakini kwa sisi kama wilaya tumewasimamisha kupisha uchunguzi, na tutaleta viongozi wetu hapo watakagua mwanzo mpaka mwisho. Na utaratibu wa sasa hivi ukaguzi unaanzia 2012. Kama kuna mtu aliyekula huko nyuma akikamatiwa huko anaenda na maji. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo tutapitia payslip na ile aliyolipwa na mikataba, tuangalie ni wapi penye ubadhirifu wa fedha za UWT. Wanawake wa Sing"isi wamekuwa wanalalamika kila siku. Wanawake hao kila siku ukiambia lipa ada wanasema hatulipi, maana hatuna katibu wetu na mwenyekiti hatushirikishi kwenye mali zetu. Unakuta katibu kila siku ukimwambia ita akina mama anasema wote ni Chadema.
Ndio.
Sasa wamama wote ni Chadema jamani, Sing"isi? Haiwezekani. Yule yote anayefahamu anaambiwa ni wa Chadema. Wanatakiwa wale ambao hawana ufahamu.
Ndio, ndio.
CCM oye! Sasa kwa tripu hii ndugu yangu na kasi ya mwenyekiti wa mkoa, hilo hatutalikubali sisi viongozi wa wilaya. CCM oye!